Mtazamaji wa Vimba Media, tupo katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, na hapa kama unavyoona mashabiki wa Simba wamekwisha anza kujitokeza. Nipo na bwana mkubwa, mambo vipi?
Shwari shwari, nakwaje?
Kwema.
Kwema kwema.
Naona vibe mapema kweli kweli.
Ah, uhakika uhakika eh.
Nini kinakupa hiyo roho ya kusema kwamba unaanza kujiamini nje ya uwanja kabla ya mechi yenyewe?
Ah, kosi langu la uhakika. Eh, kosi cha uhakika sana yani. Eh.
Unatarajia nini kwenye mchezo wa leo?
Ah, leo ushindi ushindi. Leo ni ushindi tu. Leo goli nne, nne. Eh, nne zinawatosha. Mimi naitwa Elasto Milinga. Tawi la wekundu wa mashine tatu Iringa. Eh.
Horoya mwenyewe umepata nafasi ya kumfuatilia ama ni kwamba tu vile ni shabiki wa Simba basi unaamini Simba itashinda?
Ah, Horoya hamna mpaka haja ya kumfuatilia. Yaani kama alibahatisha siku ile kule kwao Gine, sio na hapa. Ule utamaduni wa kwao waache kule kule. Hapa leo ni kichapo tu kwa kwenda mbele. Eh.
Mechi ya mwisho mlipigwa hapa na
Ah, sawa tulipigwa lakini leo tuna vibe. Tuna mzuka leo. Eh, mzuka hatari sana leo. Eh. Si unajua mtoto akishaona hela eh? Hata ukimtuma chapu tu anawahi na kurudi yani. Eh, hiyo ndo sawa.
nataka unitemee nyongo kwa hawa Horoya leo watambie.
Uhakika, uhakika leo atapata cha moto. Na leo tunalala Mkapa leo, tunalala Mkapa humo. Tunarudi asubuhi. Eh, uhakika.
Umefika saa ngapi hapo kwa Mkapa?
Ah, kwa Mkapa leo tumefika saa 7. Eh.
Shakata tiketi.
Eh, tiketi ninayo. Eh.
Eh bwana, wewe naona kama vile jezi hii tayari maana yake umekwisha kata. Wewe naona jezi hujavaa ya Simba, umevaa t-shirt. Wewe ni shabiki wa Simba kweli au mchongo?
Mimi ni mshabiki wa Simba kweli na ni mwanachama hai wa klabu ya Simba.
Sasa mbona hujavaa jezi?
Kutokuvaa jenzi ilikuwa tu ni ghafla, nimetoka nyumbani ghafla, nilifika jioni. Nilipofika jioni nikakuta watu wanataka kuondoka. Sasa kwa sababu mimi ni mwanachama halisi wa Simba Sports Club, nikatakiwa niondoke nao. Na nilikuwa natoka shambani. Kwa hiyo nikasema lazima nikaungane nao. Leo wanakufa 4 Horoya. Goli la kwanza Baleke. Goli la pili Chama, goli la tatu Sako, goli la nne Moses Phiri.
Eh bwana, tupo unajua?
Yaani nachokuambia utaamini. Tumetoka Iringa, tumeshaga kwenye mizimu kila kitu.
Au kwa sababu ile gari imewaka kapiga hat-trick juzi.
Hapana, sio gari kuwaka tu. Sio kuwaka gari. Ni mchezaji mzuri. Angalia hata rudi nyuma kwenye kumbukumbu zake. Hata kwenye kumbukumbu zake yani. Yaani pale pana Sako, pana Moses Phiri, pana Siwaski, Mwamba wa Lusaka Triple C, Chama, afu pana Baleke. Nachokuambia taifa utaenda kukutana pale. Saa 1 utakapoisha mpira utasema jamaa mmoja anaitwa Hasani alisema kwamba leo Simba anashinda goli 4. Yangu ni hayo tu.
Eh bwana, wewe hapa na wapi?
Mimi ni mtu mkazi wa Iringa.
Umetoka Iringa?
Ndio.
Umekuja kumwangalia Simba?
Yaani ndio timu yangu nayoipenda. Na ndio chaguo langu la timu yangu yani. Na ni mwanachama hai wa klabu ya Simba.
Tawi.
Mashine tatu. Wekundu wa mashine tatu ndio.
Eh bwana, hongera sana kwanza kutoka Iringa mpaka hapa. Ni kwamba timu yako unaiamini kwamba na unaamini kwamba mtakwenda kupata matokeo, si ndio?
Ndio na uamini naamini.
Eh bwana, shukrani sana. Nikutakia mchezo mwema hapo baadaye.
Asante pia nawe.
Hao ni mashabiki wa Simba Sports Club wakiwa wanaeleza na kuongea nini hasa kitakwenda kutokea katika mchezo unaokuja. Nikukumbushe ni saa 1 kamili hapa hapa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mimi ni mtaalamu Jadi Aziz Ali Shentembo, nite MC nipo na brother Dismas Hilary. Bwana, mchezo mwema.
Asante sana. Asante sana nawe pia.
Uhakika.